Atakayefanya uovu yoyote yule, hata huyo anayejiona ana dini, atakayefanya uovu yujza bihi, atalipwa tu uovu wake. Wala yajid lahu, na wakati wa kulipwa uovu wake hatompata, min duni llahi, ukimwacha Allah, waliyan wala nasira, hatompata mtu wa kusimamia kesi yake mbele ya Allah, wala hatompata mtu wa kumnusuru baada ya kuhukumiwa adhabu. Waman ya'mal min as-salihati min dhakarin au untha, na atakayefanya katika mambo mema awe mwanamme au mwanamke, wa huwa mu'minun, kafanya wema wake baada ya kuwa ni mu'min, kaamini, alafu akafanya jambo kwa muktadha wa imani yake, faulaika yadkhuluna aljanna, hawa ndio watakaoingia peponi. Allahumma ja'alna minhum. Wala yudhlamuna naqira, na hawatadhulumiwa hata chembe katika malipo ya amali zao. Waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin, kama kuna mtu anataka ajihakikishie usalama, ajithibitishie kuwa kashika dini ya sawasawa, dini ya sawasawa ndo hii inayozungumzwa kwenye aya 126. Waman ahsanu dinan, hakuna mtu aliyekaa kwenye dini vizuri zaidi. Aya imeanza kwa swali, lakini maana yake ni taarifa. Waman ahsanu dinan, ni nani aliyekaa kwenye dini vizuri zaidi? Maana yake hakuna mtu aliyeshika dini vizuri zaidi mimman, kumshinda mtu ambaye aslama wajhahu lillahi, kajisalimisha kwa dhati yake mbele ya Allah, yani kamkubali Allah, anamuamini, kamuweka mbele ya macho ya moyo wake na anamuabudu kama anayemuona, kama tulivyoambiwa katika ile hadithi ya Jibril kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza mal ihsanu, ihsani ni nini? Mtume akajibu al ihsanu an ta'buda rabbaka ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsani ni mtu kufikia kiwango katika maisha yake ya ibada akawa anamuabudu Mola wake kama wanaonana, ijapokuwa binadamu hamuoni Mola wake, lakini huyu binadamu ana uhakika, mimi Mola wangu ananiona. Kwa hiyo huyu ndo muhsin. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye kafanya ihsani, ahsana dinihi, dini yake kaishika vizuri zaidi, mimman aslama wajhahu lillah, aliyeshika dini vizuri zaidi ni mtu aliyejisalimisha kwa dhati mbele ya Allah. Wa huwa muhsinun, tena akawa ni mwenye kutenda vizuri ibada zake, amali zake. Wattabaa millata Ibrahima hanifa, katika maisha yake ya ibada akafuata mila ya Ibrahim ya kumpwekesha Allah. Hanifan ni mtu ambaye yeye dini yake ni tauhidi, kampwekesha Allah peke yake, kaacha dini nyingine, mila nyingine zote zilizopo duniani. Huyo ndo anaitwa Hanifa. Watakhadha Allahu Ibrahima khalila, Ibrahimu baada ya kumpwekesha Allah, Allah akamfanya rafiki yake wa karibu, mwandani wake. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, na ni milki ya Allah vitu vyote vilivyoko mbinguni na vyote vilivyopo ardhini, zikiwemo na mbingu na ardhi zenyewe. Wa kana Allahu bikulli shay'in muhita, na Allah amekizunguka kwa elimu yake kila kitu katika maeneo ya mbingu na ardhi. Wayastaftunaka fi nisai, wanakuuliza fatwa, wanakuuliza ufumbuzi wa nini hukumu na haki za wanawake. Watu wanamuuliza Mtume na Allah anamwambia Mtume, watu wako wanakuuliza kuhusu haki za wanawake kwao.
Wanawake wana haki gani kwao wanaume? Qulillahu yuftikum fihinna, waambie Allah atakupeni fatwa kuhusu haki za wanawake. Wanakuuliza weye, lakini waambie Allah atakupeni fatwa kuhusu haki za wanawake kwenu, na si za wanawake tu. Wama yutla alaikum fil kitabi, atakupeni Allah fatwa ya yale mliyoandikiwa kwenye kitabu. Kuna maagizo mmesomewa kwenye kitabu hiki. Fi yatama nisai, yanayohusu haki za mayatima wa kike. Allati, mayatima ambao la tutunahunna ma kutiba lahunna, hamuwapi kile walichofaradhishiwa. Kuna wanawake hamuwapi haki zao ambazo mmefaradhishiwa muwape. Yani kuna watu walikuwa wanaona kumuoa mtoto yatima ni ndoa ya dezo, unamuoa bila ya mahari au bila ya mahari mengi. Ndio maana Allah akawatetea kusema katika hizo haki za wanawake mnaoziuliza ni pamoja na haki za watoto yatima ambao mnawadhalilisha kwa kuwaoa bila ya mahari, bila kuwapa haki yao waliofaradhishiwa. Watarghabuna an tankihuhunna, na nyinyi mnapenda kuwaoa hawa, lakini mnawadhulumu. Na si kwa wanawake na mayatima peke yao, walmustadhafina minalwildani, pia Allah atakupeni fatwa kuhusu haki za watoto wa kiume ambao ni dhaifu. Mustadhafina ni watu ambao hawana wadhamini, wanyonge, minalwildani, katika watoto wa kiume. Pia Allah atakupeni fatwa ya kukaa nao hao mayatima wa kiume au watu wanyonge tu wa kiume. Wa antaqumu lilyatama bilqisti, pia katika hizo haki mnazoziulizia Allah atakupeni fatwa juu ya kusimamia haki za mayatima kwa uadilifu. Wama tafalu min khairin, na kwa ujumla kheri yoyote mtakayofanya kama waumini. Wama tafalu min khairin, kheri yoyote mtakayofanya hapa duniani, fa inna Allaha kana bihi alima, mfahamu kheri hiyo Allah anaijua. Nye fanyeni tu vizuri, Allah anajua nini mmefanya, atakihifadhi mlichofanya na atakulipeni kwa uadilifu kwa mujibu wa mlichofanya. Chochote katika kheri mnachofanya Allah anakijua. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah, ni nani aliyeshika dini vizuri zaidi kumshinda mtu ambaye amejisalimisha kwa dhati yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ndo Uislamu, alistislamu lillahi, mtu kajisalimisha mbele ya Mola wake, anaogopa kufanya ambalo Mola wake anachukia na anapenda kufanya ambacho Mola wake anapenda, na anaogopa kuonekana jeuri au dharau kwa kuzembea kufanya alichoamrishwa kufanya. Huyu ndo Muislamu mzuri, ndo aliyeshika dini vizuri. Waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi, ai maana yake la ahadun ahsanu dinan, hakuna yoyote ambaye ana dini vizuri, kashika dini vizuri, mimman, kumshinda mtu ambaye inqada li amri llahi wa shar'ihi, anatekeleza kwa vitendo amri za Allah na anaishi maisha ya sheria, yuko juu ya sheria za Allah, anazifuata, anazitekeleza, sio yuko juu kwamba yeye kazikandamiza. Hapana, kama wanavyosema watu wa falsafa, nobody is above the law, hakuna mtu aliye juu ya sheria, kwamba yeye sheria hazimuhusu, zinawahusu wengine tu, wote wako chini ya sheria. Kwa hiyo mtu mwenye dini nzuri, alladhi ni yule ambaye Inqada li amri llahi wa shar'ihi, anatekeleza kwa vitendo amri za Allah na yuko katika kuishi chini ya maisha ya sheria. Wa akhlasa amalahu lillahi, na anapotenda matendo yake, amali zake, anakusudia kutaka radhi ya Allah. Huyu ndo aliye kwenye dini. Anafanya hivyo wa huwa muhsinun, hali ya kuwa ni muhsin, yani yeye anafanya kama yuko na Allah pamoja, wanaonana. Kwa hiyo pakuona haya anaona haya, pakuraghibika anaraghibika, pakujihimiza yeye mwenyewe anajihimiza, kwa sababu anajua chochote ninachofanya, popote nilipo, Allah ananiona. Kwa hiyo anakuwa yuko makini, anajichunga, hahitaji kuchungwa wala kupewa mawaidha mengi. Yeye wajibu wake mbele ya Mola wake anaufahamu vizuri. Muhsin, wa huwa muhsinun, anatekeleza amri za Allah, anafuata sharia na anafanya amali zake kwa ikhlasi, hali ya kuwa ni mtu muhsin. Na tumeambiwa al-ihsanu an ta'buda rabbaka ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsani ni mtu kufikia daraja ya imani yake, maisha yake ya ibada, anamwabudu Mola wake kama anayemuona, anamuogopa, anamuonea haya kama wako pamoja. Fa in lam takun tarahu, ijapokuwa kwa uhakika mtu hamuoni Mola wake, lakini moyoni mwake ana hakika, fa innahu yaraka, yeye Allah anakuona wewe. Kwa hiyo tembea kwa adabu, heshima, uone haya, usizembee kudharau mambo ya kheri, na usidharau kufanya mambo ya shari ukayadogosha ukasema hili dogo tu, hili dogo tu. Allah anakuona. Kwa hiyo wewe uiweke hiyo akilini, mimi ninaonekanwa. Utakuwa una discipline, utafanya vizuri mambo yako. Wa huwa muhsinun, ai maana yake muti'un lillahi, mtu mwema ni yule aliyemtiifu kwa Allah. Amri anazojua nimeagizwa, hazembei hata moja katika kuzitekeleza. Muti'un lillahi, muhsin anakuwa ni mtiifu mbele ya Allah, mnyenyekevu kwa Allah. Mujtanibun linawahihi, anajitahidi kujiepusha na yale ambayo Allah kakataza. Usifanye hichi, hafanyi kweli. Sipendi hichi, anakikimbia kisichopendwa na Allah. Napenda hichi, anajituma kufanya kinachopendeza kwa Allah. Huyo ndo muhsin. Muhsin huwa alladhi, huyu ni mtu ambaye muti'un lillahi, ni mtiifu kwenye kutekeleza amri za Allah. Mujtanibun linawahihi, halafu anajituma kujiepusha yale yaliyokatazwa na Allah. Huyo ndo muhsin, na huyo ndiyo mwenye dini vizuri, kashika dini sawa sawa. La tatu, wattabaa millata Ibrahima hanifa, maisha yake ya kiibada anafuata mila ya Ibrahim, ambaye Ibrahim ni mtu kielelezo katika kumtii na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna, tumepita kwenye Suratul Baqara. Alipopewa mitihani mingi Ibrahimu na Mola wake akaifaulu yote, kafanya vizuri. Qala, Mola wake alisema kumwambia Ibrahim, inni ja'iluka linnasi imama, nimekufanya wewe Ibrahim kwa watu uwe ni imamu. Na imamu huwa ni mwenye kufuatwa, mwenye kuigwa. Ju'ila al-imamu liyutamma bihi, kajaaliwa imamu ili watu wengine wawe nyuma yake kumfuata. Kwa hiyo Allah karidhishwa na mwendo wa Ibrahim, akamwambia wanaotaka kuja kwangu nikiwa nimewaridhia, nataka wakuige wewe, wakufuate wewe. Hata mtume wetu naye Muhammad sallallahu alaihi wasallam kausiwa na Mola wake, afuate mila ya Ibrahim hanifa. Kwa hiyo hakuna mwenye dini nzuri kuliko anayemfuata Ibrahim. Hata mtume wetu ukimfuata yeye kaambiwa amfuate Ibrahim. Kwa hiyo mwenye dini iliyonyooka ya sawasawa inayokubaliwa na kuridhiwa mbele ya Allah ni yule ambaye ana sifa hizi: aslama wajhahu lillahi, kajisalimisha totally kwa Allah. Anajua mimi ni kiumbe, yupo muumba wangu na ananiona kwenye kila ninalofanya popote nilipo. Wattabaa millata Ibrahima hanifa. Alafu mtu huyu anayemwamini Allah, aliyejitupa kwa Allah, maisha yake anapoigiza mwenendo wa maisha yake ni kwa Ibrahim ambaye alimpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wattabaa dina alladhi, mtu mwenye dini nzuri ni yule aliyefuata dini ambayo kana alaihi Ibrahim Khalilur Rahman, ndiyo dini au mwenendo wa maisha aliyokuwa nao Ibrahim ambaye ni rafiki mwandani wa Allah mwingi wa rehema. Mustaqiman ala manahijihi, mtu huyu aliyeshika dini vizuri anatakiwa awe na istiqama, kanyooka katika kufuata manahij za Ibrahim. Wasabilihi, anaishi kwenye njia yake ya maisha, kajifananisha na njia alopita Ibrahim. Wa huwa dinu lislam, na dini ya Ibrahim ni dini ya kiumbe kujisalimisha kwa muumba wake, ni Uislamu. Mwenye dini ya sawasawa ni mtu aliyejisalimisha kwa Allah, Muislamu. Tena ukisema zote dini bwana, zote utafika mbinguni, hayo maamuzi yako mwenyewe. Shika utakacho uone kama utafika mbinguni. Mwenye dini sahihi anayetambua mimi ni kiumbe, yupo muumba wangu, akatengeneza mahusiano mazuri baina yake na muumba wake, ndio kujisalimisha. Watakhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah amemfanya Ibrahim ni rafiki yake wa karibu, mwandani wake. Karidhishwa Allah na dini ya Ibrahim. Kwa hiyo anayetaka kuwa na dini nzuri, anayetaka kusifiwa kuwa kashika dini au kafuata dini sawa sawa, afuate mwendo wa Ibrahim alayhi salam. Yani watakhadha Allahu Ibrahima khalila, ai maana yake safiyan istafahu, Ibrahim ni mteule msafi wa tabia, Allah kamchagua limahabbatihi, kwa sababu ya mapenzi yake ya kupenda ridhaa ya Mola wake, wa khullatihi, na Allah naye akampenda akamfanya khalili wake. Na khalil ni zaidi ya rafiki, sahib, yani ni mwenye mapenzi nawe ya ndani kabisa, ndo anakuwa khalil. Kwa hiyo Allah akamfanya Ibrahim ni khalili wake, karidhishwa naye sana. Qala Ibn Kathiri, mwanawachuoni Ibn Kathiri amesema, fa innahu intaha ila darajati alkhullati, Ibrahim amefikia katika daraja ya huo urafiki wa karibu na Allah, kaitwa khalil, allati ni daraja ambayo hiya arfa'u maqamati almahabba. Hapa katika yale mahaba, hiyo ndo daraja ya juu zaidi ya mahaba, mapenzi ya mmoja kumpenda mwingine, daraja ya juu ndo kumuita khalili, huyo khalili. Kwa hiyo Allah akamfanya Ibrahim khalila, kampenda sana, kama ambavyo na huyu kiumbe kampenda sana Mola wake. Kwa hiyo mapenzi waliokuwa wanapendana ndio yakafikia daraja hiyo ya khulla, urafiki wa karibu. Wama dhaka illa likathrati ta'atihi lirabbih, Hakufikia Ibrahim daraja hiyo isipokuwa ni kwa mapenzi yake makubwa ya kumpenda Mola wake. Hakuwa akipenda kumuasi, kumuudhi hata kwa dogo, mpaka lile ambalo kwa wewe unaona haliingia akilini la kuambiwa basi kama unanipenda kweli chinja mwanao, katekeleza, kuonyesha kwamba mapenzi yake kwa Mola wake makubwa zaidi kuliko mapenzi yake kwa mwanawe. Allah akaambia basi nimeridhika, umetekeleza kweli kweli, uko sawa. Aya ifuatayo, walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi, vitu vyote, viumbe vyote mbinguni na ardhini ni vya Allah. Kabla ya hapo, kabla ya Allah kuviweka havikuwepo, alikuwepo mwenyewe tu peke yake. Kwa hiyo vitu vyote vya mbinguni na vyote vya ardhini ni vya Allah, khalqan wa milka, ni vyake kwa kuviumba na kwa kuvimiliki, yeye ndo anayeviendesha. Jamiu ma fil kainati, vitu vyote vilivyoko ulimwenguni. Tukizungumza ulimwenguni, sio hapa ardhini peke yake, mbinguni na ardhini. Malakihi, milkihi wa abidihi wa khalqihi, vitu vyote vya mbinguni, vya ardhini na katika eneo la baina ya mbingu na ardhi, vyote ni vya Allah. Milkihi ni milki yake, wa abidihi ni vitumwa vyake, wa khalqihi ni viumbe vyake, Allah ndo kaumba. Wa huwa almutasarrifu fi jamii dhalik, Allah ndiye mwenye kufanya tasarufi katika maeneo yote ya mbinguni na ardhini, anayamiliki na kuyaendesha yeye atakavyo. Kwa hiyo huwezi kuchukua hichi ukasema cha fulani, hiki cha fulani, vyote ni vya Allah. La radda lima qada, hakuna anayeweza kurejesha maamuzi ya Allah, kwamba Allah kaamua hivi, atokee mwingine asema hilo haliwi, hatukubali. Hakuna anayeweza kurejesha maamuzi ya Allah, kwamba Allah kaamua jambo, mwingine aseme hili nitamzuia, hili hatolifanya. Wala muaqiba lima hakama, wala hakuna anayeweza kufuta hukumu yake, kwamba Allah kahukumu jambo, mwingine asema ninafuta maamuzi hayo. Anavyohukumu Allah ndo hivyo hivyo, kwa sababu vyote mbinguni na ardhini ni vyake, yeye ndo huamua atakacho na hufanya atakacho, na hakuna anayeweza kufanya tofauti na matakwa ya Allah. Wa kana Allahu bikulli shay'in muhita, na Allah subhanahu wa ta'ala hajawacha kuwa ni mwenye kukizunguka kwa elimu yake kila kitu. Kila kitu kakizunguka, anakifahamu vizuri, vyote ni vyake na anavielewa vyema. Yani maana yake wa kana Allahu bikulli shay'in muhita, ai maana yake ilmuhu, elimu yake Allah, utambuzi wake Allah, nafidhun fi jamii dhalika, umevienea viumbe vyote vilivyoko katika mbingu na ardhi, mpaka vidogo vidogo ambavyo sisi wenyewe pia hatuvielewi. La takhfa alayhi khafia, hakuna kitu kinachoweza mbele ya Allah kujificha kama kinachoweza kujificha kwako wewe binadamu. Ukawa umo ndani ya mwili wako, lakini hujui mnaendelea nini umo mwilini mwako. Allah anajua yanayoendelea mwilini mwako na yanayoendelea ndani ya vilivyomo ndani ya mwili wako, Allah anavijua. Yaani mwili umejengeka kwa punje ndogo ndogo, cells, lakini cell ambayo ni unicellular animal, ni kiumbe chenye seli moja, nacho ni kiumbe chenye uhai kinajitegemea. Kwa hiyo vilivyomo ndani ya hiyo cell, vinavyounda hiyo cell, vinafanya kazi zake chini ya uangalizi wa Allah. Wewe mwenyewe hujui, wewe mwenyewe hata hujui cell zinazopotea, zinazoumbwa mpya, hujui. Maana wewe kila siku unabadilika, kama unavyoona mti unapukusa majani haya, makongo yanapukutika, yanaota mapya. Na binadamu naye yanafanyika hivyo hivyo, lakini binadamu hana majani. Kuna cells ambazo zinafanya kazi kwa muda, ukifika ukomo muda wake zinakufa, zinatoka. Kwa hiyo ukioga vizuri asubuhi, Mchana ukajisugua unasema unatoka nongo, ni dead cells zimemaliza muda wake, zinatoka, natengeneza takataka, unatupa. Unabadilika hata sura, muonekano, kila siku mabadiliko yanafanyika, wewe hujui, wewe unafurahia maisha tu. Kwa hiyo Allah anajua kila kitu, kikubwa kidogo, kinachoonekana kisichoonekana, kiko kwenye elimu yake. Mambo ambayo binadamu hajui, yeye Allah anayajua yote kwa ujumla wake. La takhfa alayhi khafia, hakuna kitu ambacho kwa Allah huwa kinajificha hivi, vingine havioni, vinampita upande, hakuna hicho kitu, anajua kila kitu. Aya ifuatayo anasema wayastaftunaka fi nisai. Hii Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wayastaftunaka fi nisai, watu wako, raia wako, wafuasi wako wanakuja kukuuliza fatwa kuhusiana na wanawake. Wanawake kabla ya Uislamu walikuwa wanadhalilika sana, wanakandamizwa sana, hawana cha kusema mbele ya mwanamme na hawana pa kushtaki kwa lolote wanalofanyiwa na waume zao. Yaani mwanamme ana madaraka yaliyopitiliza kiwango kwa mkewe, anaweza hata akamuua. Wakwe wasisubutu kusema kitu, mtoto wao kauawa na mkwe wao. Wanaua watoto wao wachanga wanaozaliwa wa kike, na hakuna anayehoji hilo, kwa sababu wanawake walikuwa wamedharauliwa kupita kiasi. Uislamu ndo umekuja kuwakomboa wanawake na ukawapa hadhi zote na heshima zote. Sasa baada ya kufahamu haki za wanawake na utetezi wa Allah kwa viumbe wenye udhaifu kama wanawake, mayatima, watoto, wale wenye kuogopa, waliokuwa wamepata imani, ndio waliokuwa wanaulizia ulizia vitu kama hivi. Sasa hawa mayatima tukae nao vipi? Mali zao tunaambiwa tusizidhulumu, tutaishije sasa? Si basi tuwaache wao na mali zao? Bado wadogo wako kwenye umri tegemezi, mtawaachaje na mali zao? Si ndo kuwadhulumu tena? Kaeni nao na muwatunzie. Maelekezo kama tulivyopita kwenye Suratul Baqara, hata kwenye Ali ya Imran. Vipi mkae nao? Zipi haki zao? Kwa hiyo hapa Allah pia anawaambia Mtume, watu wako wanakuuliza, wanataka ufumbuzi, fatwa kuhusiana na haki za wanawake, ili wawe na salama mbele ya Mola wao. Hawa wanawake hasa haki zao ni zipi wao za kuwatekelezea? Wayastaftunaka fi nisai, ai maana yake yasalunaka, watakuuliza au wanakuuliza ewe Mtume, amma yajibu alaihim, lile lililo wajibu kwao wanaume. Wanakuuliza wewe Mtume, amma, kuhusiana na mambo ambayo yajibu alaihim, yanakuwa ni wajibu wao, fi amri nisai, kuhusiana na mambo ya wanawake wake zao. Wana haki gani kwetu tuwatekelezee? Tusije kuwa tunafanya mambo kienyeji kwa mazoea, kumbe tunaingia hatiani. Maana kila aya inakuja kali, kila makemeo yanakuja makali kuhusiana na kuwadhulumu viumbe hao. Sasa wanakuuliza haki zao na wajibu wa wanaume kwa wake zao ni nini? Kul, wakikuuliza jawabu yako katika kuwajibu, wajibu hivi: Kul, waambie, yani ndo tunaambiwa tusome hapo, waambie Allahu yuftikum fihinna. Haya masala ya haki za wanawake kwa waume zao au wajibu wa waume kwa wake zao sitoyasema mimi. Mimi sikwambieni jambo kwenye hili isipokuwa Allahu yuftikum fihinna, Allah mwenyewe ndo atakayekupeni fatwa juu ya haki za wake kwa waume zao au wajibu wa waume kwa wake zao. Allah mwenyewe ndo anatoa maelekezo ya hayo, na si wake tu, Wama yutla alaikum fil kitabi, pia Allah atakupeni fatwa juu ya kile mlichosomewa kuhusu wanawake kwenye kitabu. Tumepita kwenye Suratul Baqara kwenye aya zile za ndoa, mirathi, eda na mambo mengine, majukumu ambayo ni wajibu kwa wanaume kuyatekeleza kwa ajili ya wake zao, wajane wao na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo anakupeni Allah wajibu wenu kwa wake, na atakuelezeni Allah fatwa juu ya yale aliyokusomeeni kuhusu haki za wake au wanawake fil kitabi, ambazo mmeshaandikiwa kwenye kitabu hiki. Nyinyi tu muyatie kwenye utekelezaji. Qul lahum ya Muhammadun, kama wanauliza katika jawabu yako waambie waulizaji, ewe Muhammad, yubayinu Allahu lakum, masala haya atakubainishieni Allah mwenyewe. Allah atabainisha kwenu. Ma saaltum, haya munayouliza, sitotoa mimi jawabu. Yubayinu Allahu lakum, Allah atakubainishieni nyinyi ma saaltum, jawabu za haya maswali munayouliza. Fi sha'nihinna, kuhusu habari za wanawake. Wayubayinu lakum, na pia Allah atakubainishieni, si kwa wake tu, atakubainishieni pia, atakupeni detailed information, ufafanuzi na uchanganuzi wa kina, ma yutla fil Qur'ani, zile aya mlizosomewa katika Qur'ani, min amri mirathihinna, zinazohusu mambo ya mirathi ya mali. Kuna aya kama tulipopita mwanzo wa sura hii kwenye aya za kuanzia aya nambari 7 mpaka ya 11 na 12 zikajumlisha mgawanyo wa mirathi. Lakini Allah amesema lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walinisai nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu au kathura nasiban mafruda. Kabla ya Uislamu mwanamke alikuwa harithi chochote. Mtoto mdogo alikuwa harithi, yani mali kama kafa mtu mwenye mali anairithi mwenye nguvu tu, japo atakuwa si wa karibu naye sana. Nasema huyu mimi ndugu yangu, mali yote leteni kwangu. Na kila akiwa mbabe ndo ana nguvu zaidi, kwa sababu kauli yake ni sheria kwa watu wengine, watu watamuogopa. Amali bwana akachukua fulani, ndo imetoka hiyo. Kama kuna vitoto vidogo vya marehemu havigusi kitu, sheria zao walizojitungia, mtoto harithi kitu. Kwa hiyo anakuwa mtoto yatima kwenye mazingira magumu, na anaanza maisha ya kujitegemea. Kama hakuwa chizi, basi anakuwa yuko katika maisha ya tabu mno, mpaka kujipanga, kutengeneza mazingira akamiliki chake, shida inakuwa. Kwa hiyo kwa sababu ya wenye nguvu kutumia nguvu zao vibaya, mambo mengine Uislamu ulipokuja aliyatawalia Allah mwenyewe, hakumwambia hata mtume haya yatolewe ufafanuzi. Ndo kama hapa jawabu hakuambiwa mtume ajibu yeye, kaambiwa kulillahu yuftikum fihinna, Allah ndo atakayekupeni ufafanuzi juu ya hichi mlichoulizia, si changu. Muogopeni yule aliyewamiliki, ndo atakayekupangieni utaratibu.